Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Tunakuletea hadithi ya Geoffrey Mosiria, afisa mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi, ambaye amekuwa Mkenya wa kwanza na mweusi wa kwanza barani Afrika kupokea tuzo ya kimataifa kutoka shirika la polisi la kimataifa kwa juhudi zake za kipevu katika uhifadhi wa mazingira. Tuzo hii iliyotolewa mnamo tarehe 16 Aprili 2025 katika hafla iliyofanyika jijini Nairobi. Inatambua uongozi wake katika kupambana na uchafuzi, usimamizi wa taka na kukuza mazingira safi na kijani. Mosiria alielezea furaha yake kwa kusema, "Nilifurahi sana kutambuliwa na kupewa tuzo hii na shirika la polisi la kimataifa kwa kazi nzuri tunayofanya katika idara ya mazingira. Sihisi kuchukulia hili poa, kwani linanipa motisha mpya na nguvu kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuleta mabadiliko chanya katika jamii." Tuzo hii ni uthibitisho wa juhudi za Mosiria na timu yake katika kuboresha usimamizi wa mazingira jijini Nairobi, ikiwa ni pamoja na kupunguza uchafuzi wa kelele, kurejesha maeneo ya kijani na kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa mazingira safi. Usisahau kuandika maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Usisahau kucomment na kusubscribe ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.